Nikuombe ukaisimamie ilani hii. Yako mengi yaliyofanyika na mengi umeahidi na mengine utaendelea kuahidi. Hakikisha swala la mikopo, swala la afya, swala la shule na masuala mengine yanaendelea kuboreka.
Kwa kweli ndugu zangu, nimeguswa sana, na mimi nitake kuambia tu, mimi ni kijana wa maneno machache, wengi wananifahamu. Huwa sipendi kuongea sana, napenda kutenda. Napenda kutenda na vitendo vyangu vitaniongelea vyenyewe. Ndugu zangu, changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia katika kata yetu, nitaenda kushirikiana na viongozi wenzangu. Kwa ilani hii niliyokabidhiwa hapa mbele yenu, nitaenda kuitumikia kwa moyo wangu wote. Nitaenda kutendea haki ilani ile ya Chama cha Mapinduzi. Sijiongozi tu peke yangu, lakini naongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niko mbele yenu hapa siku ya leo kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu mimi naweza nikajenga hoja na kusimamia hoja, nitatumia utashi wangu pale ambapo panapwaya, nitaangalia namna ya kuongezea ili ndugu zangu tukaweze kusukuma maendeleo katika kata yetu. Najua yale machache ambayo tunayapitia. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan imetutendea vyema. Tunaona maendeleo mengi kwenye barabara zetu na miundombinu kama shule na vinginevyo. Lakini tutakapoingia miaka hii mitano, tutashirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunaenda kuimarisha barabara zetu na miundombinu, na pale ambapo pamesahaulika au pale ambapo bado tunaenda kuhimiza kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa hazina changamoto ya kupitika, haswa kipindi cha mvua. Tunafahamu kabisa kina mama zetu ni jeshi kubwa. Nitake kusema kwamba nitakuwa na nyie, nitahakikisha kwamba ile mikopo yenu inapatikana. Basi nitatumia utashi wangu kuhakikisha kina mama mambo yao yanakwenda sawasawa vizuri. Sitawasahau vijana, sitawasahau na wazee wangu. Kwa kweli, kwa sababu ya muda, hamtaniona siku ya leo tu peke yake, mtaniona sana. Kila siku nasema kwamba mimi ni kijana wenu, mimi ni mwanenu, mimi ni mchizi wenu, mimi ni mshikaji wenu. Na mnaponikuta katika kona kona ya kata zetu, msiogope kunisimamisha mkaniambia, ndugu yangu, kuna moja mbili tatu. Kama kuna ushauri, huwaga nakaribisha ushauri mimi, mnaweza mkanishauri. Peke yangu mwenyewe sitaweza, lakini kupitia sisi wote tutatoboa.
Samia amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kata yetu ina miradi ya kutosha ikiwemo shule na maendeleo mengine. Lakini niseme pia kata yenu ina bahati, pamoja na kwamba Emmanuel Kisila anagombea, lakini haki ya Mungu niye ni lulu. Hata mgombea wa ubunge Paul Makonda anatoka kata ya Sekei. Nataka niseme machache. Wakati tunaingia 2020, soko la hapo Sanawari lilikuwa hakuna ukuta na limejengewa fensi. Ni uongo kweli? Lilikuwa halina taa lakini taa zinawaka. Uongo kweli? Inamfanya hata mama anayechelewa kutoka kibaruani anaenda sokoni ananunua vitu. Sekei kipindi kilichopita shule zimeboreshwa. Leo hii ujenzi wa shule ya sekondari Sekei Day umejengwa na watoto wanasoma. Yako mengi yaliyofanyika, lakini kulingana na muda nitazungumza machache. Kina mama wamepata mikopo 10% wa vijana na walemavu. Waombe muongezee nguvu kazi. Mpeni Paul Makonda kura, mpeni Emmanuel Kisila kura, ili maendeleo yaendelee kunawiri huku Sekei. Sekei oye!
Nikiwemo mimi na ndugu zangu wengine sita, ambapo katika kile kinyang'anyiro kilikuwa kina ubishi. Nyota ilishaonekana mapema sana ya Makonda. Nyota ya Makonda ilishaonekana kwanza amekuwa mkuu wa mkoa hapa. Uongo kweli? Makonda ni mbunifu jamani, mimi nataka niwaambieni. Ni mbunifu na Mungu amemjalia kipaji cha hali ya juu. Anayeweza kukataa huyo ni mchawi na ni mfitinishi. Makonda huwezi kumlinganisha na mtu yoyote. Katika kinyang'anyiro chetu tulikuwa tunatumia slogan ya kiatu namba 10.
Kwamba mwenye kuvaa saizi namba 10 alikuwa ni mmoja wetu, na nyie kwa heshima mliweza kutambua ni nani, na wanachama Chama cha Mapinduzi wakafanya kweli. CCM oye! Naomba kwa jinsi alivyojitoa kwa Arusha, amejitoa kwa matibabu bure, yenyewe ni mashahidi. Aliyekuwa na uwezo, asiyekuwa na uwezo aliweza kupata matibabu pale uwanja wa stadium. Uongo kweli? Mmeona jinsi ambavyo amefanya kwa muda mfupi kutatua kero zilizokuwa zinagusa watu. Makonda hana aibu kwa kiongozi pale anaposikia kuna kero ya mwananchi, hana aibu wala papasi. Alikuwa anasema napiga spana, aliweza kupiga spana. CCM oye! Makonda anakubalika na makundi yote, anakubalika na hata vichaa, hata na watu wa namna yoyote ile. Makonda yeye watu wanamkubali. CCM oye! Naamini anaenda kuheshimisha Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Arusha. Akija kumshika Hagai mkono hapa, hakika kura zote zinaenda kwake. Kura za CCM ni mafiga matatu jamani. Makonda bila wasaidizi hata za kufanya mwenyewe. Tuleteni kijana huyu Hagai, tunamfahamu, kijana mtulivu, ana hekima, kajengwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kijana mwenye nidhamu. Mkimpa kura za kishindo huyu kijana akashirikiana na ndugu yetu Pro Christian Makonda, hapo juu yuko mama yetu Samia Suluhu. Nani kama mama? Huyu mama aliingia kipindi kigumu sana katika uongozi. Aliingia kipindi ambacho Watanzania hakutazamia kama angeweza kuendeleza yale yaliyokuwepo na akafanya mengine mapya. Uongo kweli? Aliingia kipindi kigumu cha COVID, lakini aliweza kupambana na tukajengewa madarasa na mashule bure. Kwa mara ya kwanza tunaona shule zinawekwa aluminium. Hakuna, hatujawahi kuona hicho. Kwa mara ya kwanza shule zinawekwa tiles, hatujawahi kuona hilo. Hakuna mtu aliyedaiwa katika yale madarasa Mama Samia aliyojenga. Uongo kweli? Naomba tukampe kura za kishindo huyu mama, tukamheshimishe, ili mtoto wake Makonda anapomwambia mama tunahitaji kupanua barabara za Arusha, aseme Arusha mliniheshimisha. Atakapomwambia mama Arusha bado kuna changamoto ya maji, aweze kumpa fedha. CCM oye! Na waombeni, na waombeni, na waombeni sana. Kisha tarehe 29 tunakwenda kutiki, tunatiki, tunatiki. Heshima na taadhima kubwa, nikiwasihi tusifanye makosa. Sumu haijaribiwi, sumu haijaribiwi.
Kwa majina anaitwa Abbas Haji, mwenyekiti wa CCM kata ya Levolosi, lakini pia nimependekezwa na chama changu kiwakilisha kwenye kinyang'anyiro hichi. Nimekuja kumtia moyo, kumtia joto ndugu yangu Kisila. Kipekee nataka kusema machache. Chama chetu cha Mapinduzi kimechakata na kikaona kwa wakati huu tunamhitaji Kisila. Mchakato huo tumerudishiwa wananchi, tumerudishiwa wananchi ili tuweze kuamua, lakini naamini kwenye mambo makuu matatu. La kwanza, naamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana pingamizi kwa sababu kazi alizozifanya zinajieleza. Kwa hiyo hakuna wa kupingana naye kwenye uchaguzi huu. Lakini wa pili ni buldoza, kaka yangu Paul Christian Makonda. Mnaujua utendaji wake, mnajua kujiongeza kwake, lakini wajumbe na wenyewe wamewaletea ninyi wananchi muamue. Na ninaamini wananchi wa Sekei hawawezi kutuangusha kwa hilo. Lakini la tatu ni ndugu yangu Kisila. Ndugu yangu Kisila ni figa la tatu. Haya mafiga yanakuwa matatu. Ukiweka mafiga mawili chakula kinaiva. Kuna sufuria, kina mama, sufuria inaweza kukaa bila mafiga matatu? Haikai, eh? Kama haiwezi kukaa, basi mafiga haya matatu yanaweza kuleta maendeleo kwenu. Oktoba! Oktoba!